Mechi imemalizika hapa katika uwanja wa shule ya msingi A Mwatundas, mchezo kati ya Young Boys dhidi ya Black Mambas, na Black Mamba wameshinda magoli 2-0, na nipo na kocha, tuambie wa Black Mambas namna ambavyo timu yake imeweza kupata matokeo. Kocha, hongera kwa matokeo, lakini ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Nashukuru mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Cha pili niwapongeze wapinzani, wamepambana. Ila pia niwapongeze wachezaji wangu kwa sababu wamefuata tu nilichoelekeza mazoezini. Kwa hiyo mi kwangu kila mechi ni kama fainali, ndio maana sina wasiwasi. Hapa nasubiria mechi ijayo.
Mchezo wa leo umeshinda magoli 2-0, lakini ukiangalia ndani ya dakika 90 golikipa wako kama alikuwa na wasiwasi kwenye kuketch up mpira. Mchezo unaokuja unawaambiaje mashabiki kwa ujumla pamoja na mlinda mlango ambaye kama timu pinzani ingekuwa na washambuliaji sharp huenda ingekuwa tatizo katika siku ya leo?
Kuhusu golikipa, hayo ni masuala ya kiufundi. Hayo tunaweza kurekebisha ndani ya mazoezi. Kwa hiyo sitakuwa na mengi kusema golikipa, ila hayo masuala ni ya kiufundi. Tutarekebisha mazoezini.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Black Mambas katika mchezo ambao unakuja?
Ni kuahidi ushindi tu, mimi sina kingine. Mimi kila mechi kwangu ni fainali. Kwa hiyo ninawaahidi ushindi mashabiki wangu wa Black Mamba.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Sawa, nipo na mchezaji bora wa Black Mambas pia ambaye amejinyakulia kitita cha shilingi 30,000. Hongera sana kaka.
Asante, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tulikuwa na wapinzani wazuri, na tumaini tumefuata maelekezo ya kocha, tumefanyia kazi na tumaini tutafanya vizuri zaidi.
Nini siri ya mafanikio mpaka ukaibuka mchezaji bora miongoni mwa wachezaji wengi ambao wameonyesha ubora mkubwa katika siku hii?
Mimi natumaini kujituma tu na kufuata maelekezo basi. Sawa.
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao wamejitokeza na ambao hawajajitokeza katika siku ya leo katika uwanja huu?
Waliojitokeza na wasiojitokeza wote nawashukuru. Natumaini tunawashukuru tu kwa hilo.
Sawa, shukrani, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Sawa, hao ni makapteni lakini pia kocha wa Black Mambas ambaye tumezungumza naye katika siku ya leo, na imekuwa siku nzuri sana katika uwanja huu ambapo tunakwambia matokeo yamekwisha kutamatika na tayari Black Mambas wameshinda magoli 2-0 dhidi ya Young Boys. Tunakwambia Young Boys ama iliyo njema kwa vijana haiwezi kuwa bora. Mimi naitwa Mwamuzi wa Mezani kutokea Ambwene Media. Kikubwa endelea kusubscribe, kucomment, kushare kwa chochote kile ili kuweza kupata mambo ambayo yatakuwa ni bora sana. Lakini pia niko na mtangazaji kutoka GMCL ambaye ni Masuala Kabumbu kutoka pale The Green City ama ita jiji la Mbeya. Amekuja kushuhudia namna ambavyo mambo yamekuja katika uwanja kwa siku ya leo. Atuambie mawili matatu kila ambacho amekiona. Bwana, mambo vipi?
Fresh, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Habari ya game pia?
Safi, pole na safari bwana.
Tushapoa. Mambo yanaendaje hapa?
Mambo yako poa. Tumeona katika ligi ya Ambwene Cup 2024 katika siku ya leo mchezo mkubwa ulikuwa kati ya Black Mambas dhidi ya Young Boys. Kiufundi, tuambie mchezo umeutazamaje na kipi ambacho kilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa Young Boys kuweza kupata matokeo?
Mtu namba moja aliwaangusha ni golikipa wao, alikosa utimamu wa kukaa kwenye position stahili, hatimaye kuweza kufanya saving au kuokoa mipira nani walinzi wake wanapokuwa wamefanya makosa kwenye eneo la mwisho, ndio kilichowagharimu hasa kwa siku kuu. Sasa wanakuja kuamka ishakuwa too late. Kipindi cha pili wamecheza vizuri sana wa jamaa ambao wamepoteza mchezo. Walirudi walikuwa wanafanya build up nzuri, wana push, lakini tu ndio hivyo tayari walikuwa washachelewa. Muda unazidi kuyoyoma, hatimaye mbungi inatamatika 2-2.
Kama unashauri wewe kama mchambuzi mkubwa sana wa michezo, unawaambia kipi warekebisha katika michezo ambayo inakuja Young Boys?
Safu yao ya ulinzi ina mashimo mashimo sana. Wanapoya sana. Hata hapa jamaa wangekuwa makini na Black Mamba walikuwa wanagaragaza goli nyingi sana. So, wewe mwenyewe tulikuwa tunashuhudia wote hapa, tumeona kabisa kuna mipira mingi ambayo ya final finishing wao wanapo juu. Kwa wangekuwa na umakini hao waliopata ushindi wangeondoka na magoli mengi hii leo.
Unawaambiaje sasa wakazi wa Chunya na Nyanda za Juu Kusini kuhusiana na Ambwene Cup 2024, namna ambavyo msisimko umekuwa mkubwa sana?
Kwanza mimi na wewe tumezunguka viwanja vingi sana vya ndondo bila shaka. Hilo liko wazi, na pia nimependa mandhari. Sijawahi enda kwenye uwanja wote wa ndondo huko Nyanda za Juu Kusini ambako kuna mandhari nzuri kama hii. Pia cha kwanza kabisa ni kama vile ni pichi tu kwa madeko tofauti, lakini mabango ya wadhamini yamependezesha uwanja pichi. Kwa hiyo imependeza sana. Sijawahi ona tukio kama hili. Kwa hiyo kuja kwangu huku sijajutia kwa kusema kweli. Na kitu cha kwenda kuambia ndugu zangu kule 99.3 GMSF.
Cha kumalizia?
Waendelee tu kufuatilia Mbungi bila shaka. Mimi pia kuna watu, wewe mwenyewe unajua kuna watu wenye vipaji wako maeneo mbalimbali, tutawasogeza hapa waweze kuonekana kirahisi. Tunafahamu hapa jirani kuna timu ya Ken Gold ina uhitaji dirisha dogo, ataje kufanya marekebisho kwenye kikosi chao, bila shaka kocha waleta hapa waje. Na pia maskauti wa timu mbalimbali za ligi kuu wanaweza kusogea hapa, bila shaka burudani ni nzuri. Na hata mechi pia tarehe 20 tumesikia kama kuna Matunda A, Matunda B. Bila shaka patachimbika, ni dabi hiyo bila shaka Matunda.
Sawa, huyu anaitwa Alex Anania kutoka GMCL pale the Green City, Mbeya, Tanzania. Nimekwambia mimi naitwa Mwamuzi wa Mezani. Ukipita pale Instagram utaandika Mwamuzi wa Mezani 6 zen. Ni follow nami nitakufollow ili mambo yawe makubwa na mazuri zaidi. Lakini kikubwa pia kwamba hii ni Ambwene Media. Tutakuwa tunakuletea mambo matamu kama haya kila siku panapokuwa na mchezo. Lakini leo mchezo mkubwa umetamatika, ni kati ya Black Mambas dhidi ya Young Boys, na matokeo ni kwamba Young Boys wamefungwa magoli 2-0. Ambwene Media Cup 2024 hatuna dogo bwana.